I'm 62 days sober today and I have had a terrible, terrible day. Hey, tangu jana usiku nimekuwa tu na feel ish ish. Yani, another reason to drink, but I chose not to. Sobriety is a choice. 'Cause triggers hazitaisha. Juu yani venye nilikuwa na feel like my heart was being ripped out of my chest. Na feel yeah. Yani I was feeling crazy, but I feel better now. Tuseme pia pesa ukisota sana ma feelings zinakuwa mingi. Anyway, yani the way I was feeling for the first time nimekaa hivi nikatamani pombe. Yani nilikuwa nasikia tu I need something to numb my feelings, something to numb my pain. Do you know the hardest part about staying sober is not even staying sober. It is when you are really triggered, when you really want that drink, when you feel this is the only thing that can calm me down. Ile nguvu ya kusema no, wacha. I went for a very long ride. Leo nao nimeenda mbali sana. Nime ride bike hadi viatu na nguo zenye nilikuwa nimevaa zimejaa matope hivi. A bike is a very good way ya to get things out of your head. Unajua? Hakuna kitu ngumu kwa sobriety like dealing with your demons, dealing with raw emotions, dealing with everything when you're sober as it comes. Unajua ukilewa, mtu akikukasirisha unaenda unalewa. Ukifurahi sana unaenda unalewa kucelebrate. Ukikuwa depressed unalewa. When you're going through something you drink. When everything is working out for you, you drink. Yani that is the only thing that you know. The bottle, the brown bottle, that motherfucker. Eh? Hey, mazee jo, kama sijakunywa pombe leo, enyewe Mungu ameniponya hiyo ugonjwa ya alcoholism. I think joining the gym is a very good thing if you're trying to stay sober. Ukifeel uko na hasira unaenda kama ni boxing unaenda una punch hiyo bag unatoa hizo hasira 'cause substituting drink with something else. Na another thing ujue, unaweza acha pombe you fall into another addiction. Kama mimi sahii niko na wiki moja sijakula jaba na nafeel ni kama pia nitaacha jaba. Like sahii nikikula jaba na feel inani make na feel I ni kama nimelewa. I think because it's the only thing yenye natumia sahii. So kuna venye unaweza jaribu kutoka kwa addiction moja, useme mi nitakuwa navuta bangi sasa juu sitaki kulewa pombe, ujipate umejiingiza kwa addiction nyingine, ama ukuwe wanka. Uache pombe uanze kumasturbate huku kila saa tu, uanze kumasturbate mpaka in public. So also when you're trying to stay sober, you need to like substitute with healthy addictions. Eh? If you love reading, read, buy books, buy newspapers, buy parents magazine. If you're somebody who loves working out, go pump your chest in the gym. Work out hizo magluten, tengeneza hizo ma muscles nini nini. Like try and sub, kama mimi I'm taking a lot of sugar, nime substitute my milkshake, my yogurt, soda nini. I know sugar is not good, lakini si at least kwanza muache ni deal na makali kwanza, alafu sasa nitajua venye nitadeal na sugar. So yeah, one of the hardest thing of staying sober is dealing with your demons and dealing with your emotions raw. Mazee watu wenye hamjai kunywa pombe, hivi ndivyo mmekuwa mkiishi mazee, mna enjoy life, mnasikia tu poa hivi. Sisi tunalewa, tunadhani sisi ndo tunajua kuishi, kumbe sisi ni madanda. Mazee, I'm enjoying the new me. Somebody who has been drunk for the last 15 years of my life, I'm really enjoying staying sober. Anyway, 62 days, if you think you can't, you can. Day one, it only takes one day of staying sober. Kama umeweza kustay leo one day, kesho unaweza na hiyo wiki ingine unaweza. And the first week is always the hardest. The more una progress, the more inakuwa easier. Anyway, sobriety is the new flex.